Na tusonge mbele mtazamaji. Amunya Otieno anatuarifu kuwa huku ikiwa imesalia miaka 3 kabla ya kukamilika kwa mfumo wa elimu wa 8-4-4, wakazi wa kaunti ndogo ya Lugari ambao waliachia masomo njiani wametakiwa kutumia muda uliosalia waweze kurejea shuleni na kukamilisha elimu ya shule ya upili chini ya mfumo huo.
Akihutubu kwenye tamasha za kuadhimisha sikukuu ya mashujaa zilizoandaliwa katika uwanja wa michezo wa Lumakanda Township, mbunge wa Lugari Nabii Nabwera amesema yuko tayari kuwapa ufadhili wakazi wa eneo bunge lake waweze kusoma na kuukalia mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne.
Mnajua mfumo tulio nao wa elimu unaelekea umebaki na miaka 3 uishe, na kuna watoto hasa kina mama waliwachia form 2, form 3, form 4, hata wavulana. I've given you an opportunity. Mimi nitatafuta karo. Kama unataka kumaliza elimu, come back to school. Come back ufanye upate certificate. Hii mfumo ya 844 ikienda, you will be garbage. Huwezi ingia kwa CBC, utaanzia wapi? Chukua nafasi hii. Nimeongelesha principals, hata kama hukumaliza form 1 tutapeleka wewe form 2. Tunataka uende through this process, at least ukuwe na certificate.
Aidha, Nabii amewaongera viongozi na wakazi wa eneo hili kwa kuupa utunzi wa mazingira kipaumbele kupitia upanzi wa miti.
I'm happy to report katika county we are the ones ahead. Katika Western Region sisi ndio tunaongoza kwa kupanda miti nyingi, na bado ninaomba Bwana DCC ukiendelea kutenga siku tuendelee kupanda miti, na mimi nitatafutia kila chief miti ya kutosha tupande katika sehemu yetu hii.
Kwa upande wake, afisa msimamizi wa kaunti ndogo ya Lugari chini ya serikali ya kaunti ya Kakamega, Mary Mkatia, amewasihi wakazi kuwapa viongozi waliochaguliwa muda kuwahudumia kabla ya kuanza kuwakosoa.
Hao viongozi wote ambao wameteuliwa ni miaka 2 tu ambayo wamefanya kazi. Hawezi chukua miaka 2 ambayo Mheshimiwa Bukanda hapa amefanya kazi Lumakanda ulinganishe na zile miaka mheshimiwa mwingine alikuwa akafanya kwa miaka ngapi? 5 ama 10. Huwezi linganisha ile miaka 2 mheshimiwa gavana amefanya hapa Kakamega County ukaanza kulinganisha na miaka 10 ambayo former governor alifanya nini? Alifanyia watu wa serikali ya county. Kwa hivyo wacha tupatie waheshimiwa wetu muda tuone zile miaka 5 ambazo tumewapatia watatufanyia nini.
Hafla hiyo iliongozwa na naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Lugari Simon Mtai aliyeisoma hotuba ya rais. Joseph Amunyotieno, West TV Lugari, kaunti ya Kakamega.